Unaweza uwe na bunge ambalo lilifaa liwe sauti ya wananchi, lakini kwa muundo tulionao sasa, bunge si chombo cha wananchi, ni mahali pa kwenda kusifu na kuabudu huyo anayeitwa Mungu mtu wa nchi ambaye ni rais. Ndio maana tangu asubuhi mpaka jioni ukienda bungeni, huoni wanakwenda kuwasilisha maoni ya wananchi, huoni wanakwenda kuisimamia serikali au kuiwajibisha serikali. Ni mahali pa kwenda kuimba mapambio, wamsifie huyo rais wao.
Je, unatafuta huduma bora za kufua na kukausha nguo kwa usafi wa hali ya juu? Karibu Popa Dry Cleaner. Tunafua, kunyoosha na kukausha nguo za aina zote kwa kutumia mashine za kisasa. Tunasafisha ofisi, nyumba nzima, mazuria, sofa, mapazia, madirisha, bafu pamoja na magodoro kwa umakini wa hali ya juu. Pia tunatoa huduma za kusafisha siti za magari kwa kutumia mashine maalum, na pia tunafanya delivery kwa wateja wetu wote. Karibu, tunapatikana Mbeya, Isanga. Kwa usafi unaoaminika na huduma zenye viwango, wasiliana nasi kupitia 0753728061 au 0654252987. Popa Dry Cleaner, usafi wa kisasa, huduma za uhakika.
Nimesikia hapa kuna changamoto, tatizo la ushuru, wanawanyanyasa wakulima, hawako na nyie mnaandaa shamba, hawako na nyie mnalima, hawako na nyie mnapalilia, hawako na nyie mnavuna, mnakamilisha kuvuna. Hawa hapa wanataka ushuru, wanataka ushuru kwenye mazao yaliyovunwa hayajauzwa. Unaweza ujiulize, kwa mtu mwenye akili timamu, unawezaje kuchukua ushuru, unachukua kodi kwenye bidhaa ambayo haijauzwa? Huyu unayechukua ushuru kwenye gunia la mpunga ameipata wapi hiyo fedha ili akulipe? Na hata kama ingekuwa sio hivyo, wakati wa kuandaa shamba unatumia pesa, wakati wa kupalilia unatumia pesa, mpaka wakati wa kuvuna unatumia pesa. Jumla ya fedha zote mpaka unavuna umetumia pesa, umewekeza kwamba uje uvune, uuze, utoe mtaji uliowekeza, uone umepata faida kiasi gani. Kama hawa wanaoitwa viongozi wa serikali wangekuwa na akili, wasingechukua ushuru kwenye bidhaa inayojumuisha mtaji na faida. Wangesubiri uuze upate faida, alafu kwenye faida ndio mje mgawane. Sasa tatizo la msingi ambalo ni tatizo kubwa ni kwa sababu ya muundo tunavyojitawala, sheria na kanuni zinazotuongoza kwenye kujitawala, katiba ya nchi ambayo kwa tafsiri isiyo rasmi ni mkataba au makubaliano ya jamii ya namna wanavyoweza kujitawala na namna wanavyoweza kujiongoza, mgawanyo wa madaraka, nani atafanya nini na kitu gani hatafanya. Katiba ya nchi. Katiba tulionayo leo inayoitwa katiba ya mwaka 77 ni katiba iliyotengenezwa na watu 20. Nimesema watu wangapi? Wakati katiba hiyo inatengenezwa, hiyo katiba ilitengenezwa chini ya mfumo wa chama kimoja, na hao watu 20 walikuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 77 nchi ilikuwa na watu takriban milioni 17. Milioni 10 na ngapi? Wakateuliwa watu 20 kati ya milioni 17, watu 1, 2, 3, 20 ndio wakaenda kuandaa katiba, na hao watu 20 walikuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha kijamaa, wakalazimisha kutenda dhambi ya nchi na nchi wakaifanya iwe ya kijamaa. Ujamaa ulishindwa. Wazee mlioko hapa mnafahamu miaka ya nyuma, miaka ya 70, 71, mnakumbuka kulikuwa kuna mashine ya kijiji, mnakumbuka kulikuwa kuna shamba la kijiji. Ujamaa ilishindwa. Kwani mpaka leo kuna shamba la kijiji? Mpaka leo mna duka la kijiji? Sasa nataka niseme nini? Nataka niseme hivi, Mfumo wa kijamaa huu ambao ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi ni mfumo ambao ni wa kidikteta. Mataifa yote ambayo yako chini ya mfumo wa kijamaa ni mataifa ya kidikteta, hayajawahi kuheshimu haki za binadamu hata siku moja. Na Tanzania mmeona watu wanaweza wakauawa na vyombo ambavyo vilifaa kuwalinda watu, haki ya kuishi ikanyang'anywa, halafu hautasikia hata mwenyekiti wa kitongoji amewajibishwa, hautasikia mkuu wa wilaya amewajibika, kwa sababu tuko kwenye mfumo ambao haki za binadamu haijawahi kuwa kipaumbele na hawajawahi kuzingatia. Tupo kwenye mfumo ambao mfumo wa kijamaa, na nchi zote ambazo ziko chini ya mfumo wa kijamaa hazijawahi kutaka au kuheshimu mfumo wa vyama vingi. Ndio maana Tanzania vyama vyote ambavyo vinaitwa vyama vya siasa vinavyotaka kuhalalisha hicho kinachoitwa mfumo wa vyama vingi ni vyama vya mfukoni vinavyoweza kuamuliwa mambo yao upande wa pili, au vinavyotumika kusafisha. Chama pekee kikijitokeza kikawa chama imara, chama cha siasa kikawa na uwezo wa kushindana na kuiondoa CCM madarakani, hicho chama kinapitia misukosuko na mateso na manyanyaso. Ndio maana mwaka 2022 mlisikia mwenyekiti wa chama cha siasa kikuu akakamatwa akapewa kesi ya ugaidi, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Baadaye hawajalizika, mwenyekiti amefuata wa chama hicho ambacho ni makini, chama ambacho kinasikiliza wananchi, kinawasemea wananchi, kinakubalika na wananchi wanaona ndio tumaini lao. Mwenyekiti wake amekamatwa, amepewa kesi ya uhaini, na ndio kesi kubwa kuliko zote. Akikutwa na hatia anatakiwa ahukumiwe, anyongwe, afe. Tundu Lissu aliyewahi kupigwa risasi 36, risasi 16 zikaingia mwilini, akafanyiwa operation 25, wakatoa risasi 15, risasi moja ikabaki mwilini, risasi zikamsababishia ulemavu. Leo ni kilema, anatembea na risasi mwilini. Wameona haitoshi kumpa ulemavu wa kudumu, aishi na risasi mwilini mwake, wamempa kesi ya uhaini, kesi ambayo wanataka ahukumiwe, anyongwe, afe. Na makosa yake Tundu Lissu ni kusema ukweli. Kosa la Tundu Lissu ni kupigania mabadiliko katika taifa. Kosa la Tundu Lissu ni kusema nchi hii ni tajiri, watu wake wanafaa kuishi maisha mazuri, maisha yenye neema. Kwa sababu ya mfumo wa kijamaa hawanataka chama hiki kisifanye shughuli zake, kisije kwenu tuzungumze, wakafungia chama hiki siku 309 tusifanye shughuli. Baadaye mambo yamewashinda, tumerejea, tuko barabarani, na mengine watazungumza viongozi wangu hapa kuhusu hayo mambo. Sasa ajenda kubwa za chama chetu kwa sasa ziko mbili, na mimi nizungumze mojawapo kati ya hizo mbili. Ajenda ya kwanza ni katiba mpya. Nimesema katiba mpya. Tukipata katiba mpya, tutatengeneza taifa litakalojengwa chini ya msingi wa sheria, utawala wa sheria na sheria. Tukiwa na katiba mpya, sheria za nchi zitakuwa sheria za haki, zitakuwa sheria za kweli, kutakuwa na uwajibikaji, kutakuwa kuna haki. Hakuna mwananchi atanyanyaswa kwa sababu ya uonevu, atatendewa yeyote, maskini au tajiri, kwa kadri sheria inavyosema. Hakutakuwa na upendeleo wa kumpendelea tajiri au kumwonea maskini. Sheria itawekwa na itanyoshwa. Chadema tumejitolea, tumetoa sadaka maisha yetu, muda wowote wake zetu wawe wajane, muda wowote watoto wetu wawe yatima, ili tupate taifa ambalo linaweza kuwatendea haki watu wote. Tupate katiba mpya, tupate katiba mpya, katiba ambayo itatusaidia tusiwe na serikali inayomiliki mihimili mingine yote. Ukiwa na serikali kama tulionayo leo inayomiliki mihimili mingine yote, maana yake hautakuwa na mahakama. Mahakama inaweza ikashuhudia mtu akionewa. Mahakama inaweza ikashuhudia mtu akiibiwa haki yake. Unaweza uwe na bunge ambalo lilifaa liwe sauti ya wananchi, lakini kwa muundo tulionao sasa, bunge si chombo cha wananchi.
Ni mahali pa kwenda kusifu na kuabudu huyo anayeitwa Mungu mtu wa nchi ambaye ni rais. Ndio maana tangu asubuhi mpaka jioni ukienda bungeni huoni wanakwenda kuwasilisha maoni ya wananchi, huoni wanakwenda kuisimamia serikali au kuiwajibisha serikali. Ni mahali pa kwenda kuimba mapambio, wamsifie huyo rais wao. Tunatamani tuwe na bunge ambapo patakuwa ni mahali pa kumwakilisha mlipa kodi, ili kodi zinazopatikana kwenye nchi zitumike kwa ajili ya kuwaletea neema wananchi wake. Huduma za afya ziwe bora, huduma za elimu wanaposoma watoto wetu waweze kuleta maeneo kama haya Kapunga, ambako mnalima mpunga, chakula kinacholisha nchi, watu wake tuyaone na maisha yao yanafanana na utajiri walionao. Kama tuna vijana wanaofanya shughuli mbalimbali ikiwemo bodaboda, wawe na uwezo wa kuneemeka na fursa tulizonazo za utajiri wa maeneo haya.